Watu wa kisasa wanakuambia amejipata.
Chino ameenda mjini kwa Kiswahili kingine. Karibu sana kwenye show. Na utazungumza siku nyingine.
Na asante sana.
Of course ni official judge namba 3 kupitia mchongo wa The Spark Cheza Mania kwa mwaka 2023, and of course mchakato tunaujua vizuri pamoja na Poshi pamoja na timu nzima ya Chino Wanaman.
Sasa. Yeah.
So for the first time nakwambia Chino bwana, huu mchongo inabidi ubebe wewe wa kwako, official judge kwenye huu mchongo wa The Spark Cheza Mania. How was it? Nini ambacho unaweza kashare kwa yule ambaye anatuangalia muda huu?
Nachoweza kuambia tu, huu ni wakati wetu madansa, na tunapewa opportunity nyingi kama hizi na wananchi na media mbalimbali, kwa tunabidi tuzitumie, au sio? Vitu kama vilikuwa vipo. Fikiria kama hapa unashinda hela yako ya kutosha, unapata platform yako nzuri na muda wako wa kuonekana wewe dansa, au sio?
Oh yeah.
So tutumie vizuri huu wakati kwa sababu ulikuwa haupo. Yeah.
Safi. So kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi kama role model, I'm sure kuna kitu ambacho tayari ashakipicture, labda siku hiyo nitamuona Chino na nini, kuna sehemu nataka nipite. Wewe kama wewe sasa tunamzungumzia Chino kama Chino, ni fursa gani ambazo mtu anaweza kafaidika kwa Chino kupitia The Spark Cheza Mania tarehe 8?
Sisi hivi tuna utaratibu mmoja tu. Tukimwona kijana na uwezo mzuri tunamchukua.
Okay.
Kama hapa tulikuwa Moshi, kuna dogo tayari tushamchukua, tuko naye, watamuona soon tu.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana. So asante kwa wote ambao wametazama The Spark kuanzia time tunaanza, official judges wa The Spark Cheza Mania, Chino, Fina pamoja na Msami. Sehemu ambapo tunatakiwa kukutana ni Jumamosi tarehe 8 Velvet pale Sinza Africa sana. Tupula pale kuanzia saa 12 jioni mpaka tunasema mida mibovu. Panaitwa Velvet Night Club Sinza Africa sana. And of course nakumbuka tulikuwa tunasema mshindi atapata shilingi milioni 1. Tulikuwa pamoja ile siku, si ndio? So washindi wa kwanza kwa maana kundi la kwanza watapewa shilingi milioni 1,500,000, sio milioni 1 tena, milioni 1,500,000. Alafu kundi la pili watapewa shilingi milioni 1, alafu kundi la tatu watapewa shilingi 500,000, alafu wa nne na watano kila mmoja atapewa shilingi 100,000 moja. The Spark Cheza Mania 2023 unachezaje? Tunakutana Sinza, mchongo ndio huu hapa, sio cha kufanya. Endelea kufuatilia The Spark ya Clouds TV, endelea kufuatilia kwenye page zetu Clouds FM, Clouds TV, Miss Lola underscore pamoja na DJ Fantastic. Shout out kwa wote ambao walikuwa wanatazama The Spark kuanzia time tunaanza mpaka mishale hii tunaenda kumaliza. Nini ambacho unaweza ukashare kwa yule ambaye unaambia hataki kukosa tarehe 8 pale Velvet?
Mimi nafikiri aongee Poshi.
Safi.
Kwa kijana yoyote ambaye ana ndoto na anasema kabisa anataka kutimiza, basi hii ni moja ya siku yake au hii ni moja ya sehemu yake. Kwa a pull up ili aweze kuonyesha alichonacho, kwa sababu wote watakuwa na jaji ni maprofessional kama unavyojua, na wote wana trend TikTok.
Nataka nimsikie Papi Wanaman. Papi Wanaman. Nilikuwa na wanangu kina Papi.
Mi sina mengi bwana kuongea, ndugu zangu wameshaongea, kikubwa wajisogeze, tuje kuona vipaji vyao, tuwape support.
Oh yeah. Nini oh.
Yeah.
Safi, asante kwa wote ambao wametazama The Spark ya Clouds TV na kukumbusha washindi wa kwanza watapewa shilingi milioni 1,500,000, wa pili watapewa shilingi milioni 1, watatu watapewa 500,000, wa nne na watano shilingi 100,000 moja na zawadi nyingine nyingi sana. So tukutane siku ya Jumamosi pale Velvet Club Sinza Africa sana. The team ndo kama hii, tumejifua, tuko vizuri. The Spark 2023 tunasema The Spark Cheza Mania 2023, tuoneshe unachezaje, tukutane pande zile. Tunamaliza namna gani leo kwenye The Spark ya Clouds TV.
Funga mageti.